Tunawasalimu watazamaji wapenzi na wapendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu. Tunawaalika pia kuweza kuzipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Karibuni ngunguru 7, bidon 12 na chupa zingine ambazo zilikuwa na pombe kali za kulevya zimechukuliwa naye mkuu kiongozi meya wa mji wa Bukavu tarehe 27 ili kuweza kukomesha hali hii ya kuuzisha kiolela pombe kali za kulevya hapa mjini Bukavu, jambo ambalo linaingia katika mambo ambayo liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini alisema kupiganisha hapa mjini Bukavu ili kuleta amani ya kudumu. Natasha Mingo Andrea.
Kulevya zimechukuliwa mnamo kona mbalimbali za mtaa wa Bagira mnamo operesheni iliyoendeshwa na ikulu ya meya wa mji wa Bukavu. Pombe hizo zimeonekana kuunguzwa kunako jalala upande wa Elakata kisha operesheni hiyo. Kwa nafasi hiyo, meya wa mji anaalika watumiaji wa hizo pombe na wale wanaozitengeneza waweze kuacha, sababu ni hatari kwa afya na zinasababisha pia usalama mdogo.
Zinahatarisha mwili na zinahatarisha pia mwingine, kwa sababu mwenyewe akisha kukunywa pombe mingi ya makali anapoteza mafikiri, anatenda vitendo vyenyewe visio halali. Njo kwa maana tulianza ile activité, tulianza Bagira. Tunasema wowote mwenyewe anajua kama anakuwaka mwa hii activité anapashwa kuacha, kwa sababu inakatazwa na serikali, na kila wowote mwenyewe atanaswa kwa hii makazi ataenda kuserikali kusamba. Leo tunafika hapa, tutalunguza vyombo vyote vyenye tulikamata Bagira, quantité mingi sana ya pombe kwa hapa tutamwanga, na vyombo vya kazi na maproduit chimique vyote tutalunguza. Na tunasema tena angalisho kwa wowote wenye anajua kama anakuwaka nafanya hii kazi, kwa sababu inakatazwa na serikali.
Tujulishe kwamba meya amejulisha pia kazi hiyo ya operesheni itaendeshwa mnamo mitaa mingine ya mji wa Bukavu, haitaishia tu upande wa Bagira.
Kiongozi wa division husika na mambo ya makazi Esperance Nyamulengo Owechi anatupilia mbali masemi yanayozunguka hapa na pale kuwa nyumba yake meya wa mji wa Bukavu imeuzishwa hapa mjini Bukavu, na hiyo amesema mambo haya ni uongo mtupu, na ripoti hii ameitoa kwa wakuu viongozi husika na mambo haya. Tumsikilize mbele ya microphone yake Gislain Watongoka.
Eh bien, par rapport na ile nasema kama ni uongo mtupu. Bien sûr que baspoliateur banapenda kuiba ile nyumba, lakini na baconfirme sawa chef de division habitat ke ni nyumba ya leta yenye hayakuwa désaffectée na itabakia nyumba ya leta. Tulisha saisir hiérarchie yetu, iko déjà au courant, même le président de la République, il est déjà au courant par rapport à cette question. Et donc nyumba inabakia ya serikali na haitenda fasi, habitapita nayo na baconfirme ke ni nyumba ya fonction ya directeur wa DGM, haiwezi kuwa désaffectée hata siku moja, hata kama nchi ikuwe na problème, lakini inabakia tu nyumba ya leta na haiyakuwaka désaffectée hata siku moja.
Kijana mwanaume wa karibuni miaka 10 ya kuzaliwa amejeruhiwa vikali kwenye mkono tarehe 17 Aprili 2028 kisha bomu kuweza kupasuka kwa mikono yake ambayo aliweza kuogota kwenye makaburi ya Ruzizi wakati ambapo alikuwa akitoka shuleni. Obedi Mamvu, presidenti wa stawi ndogo ya shirika la raia Nyalukemba, ambaye anahakikisha habari hii, amejulisha ya kuwa mtoto amechukua bomu hii wakati alikuwa akizani ya kuwa ni kitu cha kuchezesha. Duru yetu imeongeza ya kuwa mikono ya mtoto imekatika kiasi na hiyo imemtia katika shida kabisa. Tumsikilize.
Asante sana mama mhariri. Shirika la raia tawi ndogo la kata Nyalukemba iko na huzuni kabisa, tena huzuni kubwa sana ya kuambia wakuu viongozi pia kudénoncer situation yenyewe ilipitikana jana siku ya pili kuamkia siku ya tatu ndani ya quartier Nyalukemba avenue Rambo kwenye mtoto mmoja mwenyewe alikuwa anachunga mambuzi ndani ya cimetière ya Ruzizi. Unajua leo cimetière ya Ruzizi hatujue tuiite nini. Wengine wanakuwa wanaikamata kama nafasi ya kujenga manyumba, wengine wanaikamata kama nafasi ya Ya kuchungia mambuzi, na hiyo yote ni huzuni sana kwa sababu ilo cimetière haina hatujue finalement iko destiné kunini. Kama wanaona kama hiyo cimetière ni ya kuchungia mambuzi, inalomba wakuu viongozi waseme kama ni nafasi ya kuchungia mambuzi. Kama wanaona nafasi ya kujenga manyumba, c'est simple, wanasema tujenge shi wote manyumba na wengine wauze. Kama wanaona nafasi yenyewe wakutia clôture, wa délimiter hiyo cimetière, watujue wapi kwenye kuna stahili manyumba na wapi kwenye kuna stahili wafu. Inalomba wajue, watu bajue na wa population yote ya kata Nyalukemba pia ya mji wa Bukavu, kwa sababu ndio cimetière yenyewe nabakia ndani ya mji wa Bukavu. Lakini kwa leo tunashangaa kuona ule mtoto alikamata akaona grenade akawazia someone hii ni kitu yenye iko très spécial, humu muko matière someone muko franco mwalisabu humu, na akaikamata kabisa akaigarde jalousement akaiweka mpaka kunyumba. Ndiyo saa aliweza kuifungua akajikuta kama hiyo ni grenade, nikamkata mpaka mkono, leo iko kwa hospital. Kwa huzuni kubwa sana, na tunatoa pole kabisa kwa familia hiyo. Ndio maana tunaomba wazazi pia wakuwe wanachungua watoto wao, wachunguze, wajue nini wanaleta ndani ya nyumba.
Kumeendeshwa sherehe ya kubadilishana madaraka kati ya waziri wa zamani wa kwanza nchini Sylvestre Ilunga Ilunkamba naye waziri wa kwanza Sama Lukonde ambaye amekuwa waziri mpya. Ilikuwa ni tarehe 17 Aprili 2021 hapo pa Kinshasa. Hiyo siku ya pili, Sylvestre Ilunga Ilunkamba ametamani sana kuona mwenziwe akitumuka zaidi ya ile ambayo aliyoifanya humu nchini Kongo ya Kidemokrasia, kama vile amejulisha wakati wa kikao hiki cha kuweza kubadilishana madaraka. Tukiendelea na taarifa hizi za habari, UNFPA imesema kufurahishwa na kazi zinazoendeshwa kila itoyo leo na Fondation Panzi katika mambo ya kuweza kurudishia akina mama uhuru wao, pia kuwarudishia heshima ya kwao. Hiyo imesemeka naye mwakilishi kwa muda wa Fonds des Nations Unies pour la Population ambaye alikuwa hapo ndani ya Fondation Panzi kwa mzunguko ulioendeshwa eneo hiyo. Karibuni wanamemba 30 wa miungano kadhaa zinazounga mkono CAFOD tafadhali wanakuwa wakifaidia na majifunzo kulingana na namna ambayo wanaweza kuendesha kazi zao za pamoja, namna gani wanaweza kuomba jinsia iweze kuheshimiwa popote nchini Kongo ya Kidemokrasia. Nayo miungano lengo ni kuweza kuikalisha kama vile ipasavyo kazi ambazo wanaweza kuzitumika na lengo ya CAFOD wakati wa kazi fulani zinazoendeshwa ili kuweza kuheshimu jinsia popote nchini Kongo ya Kidemokrasia. Kikao hiki cha majifunzo kilianzishwa tarehe 18 na kitahitimishwa tarehe 13 Aprili 2021 kunako Hotel Horizon Panguba mtaani Ibanda.
Nia ni kuformer wa mama na wadada na wakaka na vijana wanaomiliki kwa ajili ya kusaidia vijana na wababa na wamama kuchukua madaraka ndani ya ngao niveau yote, na tuliwazia kama ni vema kuzungumza nao kwa sababu tuna uhakika kama wako pia na ujuzi, lakini ni kuongeza kwa ujuzi ambao wanao, kwa jinsi nia ni kuongezea kwa jinsi wachugue madaraka, tuite leadership sawa ile madaraka, kwa jinsi watumikisha vizuri kazi yao, na tunajua kama mara na mara wamekamata initiative fulani fulani ya kufanya plaidoyer mbalimbali, walifikia mafanikio moja, na inawezekana kulikuwa pia shida mbalimbali. Tuko nazungumzia kuhusu shida hiyo pia na kuona namna gani wanaweza kuwa na kipawa ya kufanya plaidoyer hiyo kadiri inavyofaa.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru, tunakutakia kila laheri popote uliko kutupokea kwa muda kama na huu. Kwa herini.